Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Siku hiyo wakati za Pentekoste walikuweko watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Ni Wayahudi, lakini sasa ni Wagalilaya hawa. Wanapoongea Waarabu wakasema, mbona anaongea Kiarabu sanifu kabisa chenyewe. Makabila mataifa mengine, mbona anaongea Kiyunani? Hii ni kitu gani? Ikawachanganya sasa kwamba wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya, imekuwaje basi sisi tukusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wapath na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi waongofu, Wakrete, Waarabu, tunawasikia wakisema kwa lugha za kwetu. Wale mitume walipokwenda kuhubiri, anasema kwamba sasa kikatokea kitu kingine, imekwenda hivyo. Sasa karama ya lugha ilikuwepo kweli na ilikuwa ni muhimu, kwa sababu wale watu wasingeweza kuongea lugha ya Waarabu, Wayahudi hawajui lugha ya Waarabu. Kwa hiyo sasa ikabidi lazima itolewe. Sasa ikaenea karama ya lugha, ikaenda mpaka kwenye kanisa la Corinth, kwenye kanisa la Wakorinto. Sasa nako ikaambukizwa kunena kwa lugha. Sasa ni kwamba Paulo akasema, sikia nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Badala ya kunena kwa lugha anasema muhutubu. Kuhutubu maana yake nini? Ni kutoa nini? Si kutoa hotuba. Humu ndani kuna walimu. Wako walimu ndani humu. Kuhutubu, hotuba ni nini? Kisondera. Hotuba ni nini? Ni hotuba hiyo. Sasa Paulo anasema, anawaambia Wakorintho sasa kwamba tafadhalini, kuliko kunena kwa lugha ni afadhali uhutubu, yani ufundishe neno la Mungu kwa watu, kwa sababu anayefundisha anajenga kanisa. Anayenena kwa lugha anajenga yeye mwenyewe, maana anena Mungu wa mbinguni. Tena sasa kwamba maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna sikiaye, lakini anenaye mambo ya asili katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Sasa Biblia inasema kwamba, lakini sikia sasa. Biblia inasema kwamba nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Kwa hiyo kama unataka ukubwa, hutubu, sio kunena kwa lugha. Wale wanena kwa lugha ni wadogo sana, yani kama ni cheo sana sana, kama ni cheo ni watu ambao wanafagia takataka kupeleka kwenye shimo pale. Lakini anayehutubu yeye ni mtu ambaye ni osa, ni general manager, amekaa ofisini. Kwa sababu yule anayehutubu, anayefundisha na Mungu ni mkubwa kuliko yule anayenena kwa lugha. Lakini Wakorinto wao waling'ang'ania lugha tu, kwa kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. No, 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 no. Sio hivyo. Sikia, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 tena nasoma hapo, anasema kwamba hata hivyo visivyo na hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti tu, itatambulikanaje ya ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Maana hawa walikuwa wanasema kwa lugha ambayo watu hawaelewi. Hawaelewi kilikuwa kinaendelea. Kinanda kipo pale, kinanda kile kipigwa kile pale, tunajua kwamba huyu wimbo huu ni aina fulani, wimbo huu ni aina fulani, wimbo ni aina fulani. Akasema sasa unaenda kwa lugha, wanaenda kwa lugha hata ieleweke. Sasa inasaidia nini? Maana hata kama ni filimbi kipigwa, tunajua filimbi inalia hii, lakini wimbo wa aina fulani. Asema sasa, kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayeifanya tayari kwa vita? Ni lazima baragumu ipigwe kwa namna ambayo kwamba vita inakuja.
Akaenda sasa, vivyo hivyo ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno linenwalo litajulikanane, maana mtakuwa mkinena hewani tu. Maana wanazungumza lugha ambazo watu hawaelewi. Sasa mnena hewani. Hii haisaidii kitu chochote hii. Haisaidii. Anasema kwamba labda ningependa mahali pengine sasa kwamba vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa wenye karama za rohoni, takeni kwamba muzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe afasiriwe. Kwa hiyo Paulo hakuwakataza hawa Wakorintho kwamba wasinene kwa lugha. Anasema kwamba kama mtanena kwa lugha, basi huyo anena kwa lugha aombe mtu aje afasiri ili kanisa lielewe ni kitu gani huyo mtu anasema. Ningeomba, hebu naomba wale wenzangu waje. Wenzangu waje. Kanisa langu hili ni kanisa la Corinth. Tunaona hili, simama kanisa la Corinth, mnaishia mwenyewe tu juu hapa, mkae juu hapa. Simama mnavyojua mwenyewe, ila usiende mbali ya mistari hapo. Simama hapa hapa. Sasa hili kanisa la Korintho hili. Sasa kanisa la Corinth hili sasa lipo limekusanyika, liko tayari kunena kwa lugha. Tunataka linene kwa lugha. Haya, kanisa la Corinth, twende. Yesu kuisa ikubalonda mwesa kange mugomokege kwa mukuti mutwalage mwe muwabeke fijo ikubalonda. Haleluya.
Kunoka kututukanira ugwe tata wa kumwanya usajigwege tyale isa lyako lisajigwege mara vyale tukutindaga tata tukutindaga mara vyale kunoka jalugano lwa.
Asanteni, asanteni. Asanteni. Asanteni kanisa la Corinth, asanteni. Hichi ndicho kinatendeka kule Corinth. Wananena kwa nini? Kwa lugha. Na mimi nimenena pale. Nilikuwa nao kabisa, nimezunguka nimkono nyuma, bakusa bakusa, sina yebo sina dala, balakosoka paka, elebeka dai. Kanisa la Corinth na namna hiyo. Sasa Paulo akasema hii dini gani hii tena, hii dini gani hii? Lakini walikuwa wanasema vitu, sio walikuwa wanasema, hawasemi. Haya, wewe ulikuwa unasema nini? Ulisema nini wewe? Ulisema nini?
Anasema Yesu anawaita.
Unaona sasa? Anasema lakini sema kijitu, ulikuwa unasema nini?
Nyamuhanga kababirikira.
Unaona sasa? Sasa hapo ilikuwa ni fujo, kila mtu lugha ya kwake. Sasa naomba wale wawili, mmoja aseme, wawili wasogee, usema kilugha cha kwako, alafu mwenzako sasa anakuja na fasiri. Sema.
Kyara abaganire fijo abandu bosa. Kyara abaganire fijo abandu bosa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Endelea.
Aba pakisu apa.
Ulimwengu huu.
Jonongwa iji alintumire umwanake jumojwene ntiga
hata akamtoa mwanawe pekee.
Sasa mmeelewa sasa eh? Huyu alizungumza Kinyakyusa, huyu anatafsiri kuingia nini? Kiswahili. Ili watu wafanye nini? Waelewe. Watu wajengwe. Wajue ni nini Mungu amekifanya kwa ajili yao. Sio kwamba Kyara alitwala mwana akapakiswa hapa, watu mwana akapakiswa hapa, alafu na kikongea. Hii kitu cha ajabu yeye. Paulo akasema no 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 no. Kanisa langu naomba lirudi. Kanisa la Korintho lirudi. Hao ni Wakorintho hao hapa. Wanarudi sasa hapa. Sasa sikia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari 23. Wakorintho wa kwanza sura ya 24 mstari wa 23 mpaka 14 23 mpaka 25. Anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja, ndio hili mliona, Si mliona kanisa la Wakorintho hili hapa? Ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawa watasema ya kwamba muna wazimu? Wewe mwenyewe ukienda kwenye kanisa kama hili nimeleta hapa la Korintho hili hapa, mmeona vituko vyao. Wengine wanarusha mikono juu, wengine wanafanya nini, wengine wanaruka na sio hawa watu nafikiri wenda wazimu hivi. Maana huelewi kinachoendelea. Hamkuelewa. Mlielewa kinachoendelea hapa? Ninawauliza, mlielewa?
Hamkuelewa? Mliona watu tu mlisikia wakipiga nini? Makelele. Actually wamewasumbua, si ndio? Mliona kama ni kero. Ndivyo ilikuwa kule Corinth. Corinth kule walikuwa ni kero katika jamii. Maana watu wakasema tuende tukasikilize kidogo kwa Wakristo hawa, tumesikia kuna dini nzuri tu wanamzungumza habari ya Yesu, tukasikilize tuende huko. Wanaingia ndani ya kanisa sasa, kitu gani hiki hapa? Ndipo Paulo anasema kwamba haya basi ninyi Wakorintho, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha kawa wameingia watu wajinga wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha kaingia mtu asiamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Siri za moyo wake huwa wazi, hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka. Kama mtu ameingia kanisani akasimama huyo akafundisha akasema neno la Mungu. Hapa tumekuwa ameingia Ngondo amezungumza, mlimuelewa? Mlimuelewa Ngondo? Mambo ya ndoa kulingana na Biblia inavyotaka, mlimuelewa? Ameingia Mtuli Msiani amefundisha pamoja na rasilimali, mlimuelewa? Sasa angezungumza kwa lugha, angeanza kuzungumza kwa, mngemuelewa? Mimi naingia hapa nazungumza nani? Nazungumza Kiswahili, mnanielewa? Ein alike ein hologos. Kai hologos proston theu. Kai hologos theu. Mmenielewa? Kwa nini hamjanielewa? Najua kuna wachache wanaweza kunielewa. Sema ein alikein ein hologos. Kai hologos proston theu. Kai hologos theu. Sasa mnasema kwa nini hamjanielewa? Na mimi nasema kitu kirahisi sana. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa nani? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Kwani hamkunielewa? Hamkujua? Hamkusikia? Maana ni Kiyunani hicho. Na huna habari na Kiyunani, si ndio? Sasa nikiza ein alike ein hologos kai hologos proston kai hologos, mtasema leo Mwasomola kama sio mapepo 7 ni mapepo 70 yako ndani ya moyo wake. Maana hamuelewi. Mtasema huyu leo amekuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo lugha inaponenwa ni lazima ifasiriwe. Na wasiwasi katika ulimwengu wa leo ni rahisi. Ninawaombeni ninyi hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote pale ulipo, ni rahisi wakati mwingine kufanya kosa la Wakorinto, la watu mkakusanyika tukapiga kelele, hey! Hey! Bakusa, bakusa, zina yewe, bakorokoso, bako, hey, hey. Sasa hiyo sasa ni kitu kingine, hiyo sio utaratibu wa Mungu. Kuna kitu kama hicho. Kuna Mungu anasema kwamba mambo yote yatendeke kwa uzuri, si ndio? Na utaratibu ufuate vizuri. Maana Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu ambaye ni wa utaratibu, kama ilivyo katika makanisa yote. Paulo aliwaambia Wakorintho, aliwaambia, Biblia inasema kwamba kuna karama nyingi za Roho. Wakorintho wa kwanza 12:28. Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari 28, Biblia inasema hivi: si karama moja tu kwamba Mungu ametoa karama moja tu. Anasema hivi, Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume. Aha, ndio wa kwanza hao. Wa pili manabii, na wa tatu walimu wanaofundisha neno la Mungu moja kwa moja. Mitume, manabii, alafu nini? Walimu. Na hao watatu hao hapo ndipo anakuja wa kujazia jazia tu, maana sio ya muhimu sana hiyo. Sio kama kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Hivi kweli katika mwili wako wewe ulivyo, yani mwili wako wote ni mkono, wote ni macho wewe, wote ni mguu?
Yaani kama ilivyo mwili wetu una viungo mbalimbali, ndivyo kanisa nalo lina watu wenye karama mbalimbali kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu aliye hai. Anasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote ni watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nitawaonyesha iliyo kuu kuliko zote. Sasa sikia, karama iliyo kubwa kuliko zote ambayo kila mmoja anapaswa awe nayo. Yaani kama unataka kuingia mbinguni katika makao yale ya milele, karama inayofuata hii, acha karama ya uponyaji. Maana sasa na uponyaji siku hizi nao ni kitu kinachouzwa sasa. Njoo huku utaponywa, utaombea utaponywa, njoo huku. Akifika mtu kwa jina la Yesu, funguka, funguka. Hey! Wewe una shida gani wewe? Mbona kuna vituko hapa? Uliwahi kusikia Yesu Kristo sema kwamba kwa jina la Baba funguka? Hey! Hiyo ni dalili ya mapepo. Dalili ya mapepo hiyo. Karama iliyo kubwa, na waambieni ndugu zangu, ndugu yangu msikilizaji, kokote kule uliko huko Meatu, Mwandoya huko Geita, Nyarugusu, huko Tenende, Kyela, Tunduma, Miyunga, Mishamo, kote mliko huko, karama iliyokuu ambayo kila mmoja lazima awe nayo ni upendo. Ndio karama iliyokuu hiyo. Maana sasa kwamba basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu. Na katika hayo lililokuu ni upendo. Sio kunena kwa lugha, sio kufanya miujiza, kwa sababu hata shetani naye anaweza kufanya miujiza, naye anaweza kuponya vile vile, anaweza kunena kwa lugha kabisa. Shetani hakuna shida, ananena kwa lugha, hana shida yeye hapo. Sasa katika hiyo yote, ila karama ambayo shetani hana ni upendo, hana yeye upendo. Maana angekuwa na upendo asingeasi mbinguni. Na ndiye amekuja hapa duniani ametufundisha sisi wakaji wa dunia hii kwa miaka 6,000 amekuwa akifundisha watu dunia hii kutakuwa na upendo kwa Mungu. Na utaona ndio maana watu sasa hivi, kwa sababu amefundisha watu wasio na upendo kwa Mungu, hawana habari na amri za Mungu. Jamani, lakini Mungu anasema ya kwamba hii amri zake ziko hizo, hakuna. Jamani, Yesu Kristo tufia hamna. Mimi na wa kwangu atakaye mwokozi wangu, habari za Yesu usiniambie. Kwa hiyo watu wanakwenda kinyume kwa sababu ametufundisha kutoka na upendo. Sikia Biblia inasema hivi. Mathayo 22 mstari wa 35 mpaka 40. Mathayo 22 35 mpaka 40. Anasema kwamba mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, namba moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akusema unene kwa lugha kwa kadri inavyowezekana, ufanye miujiza. Na mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Ukimpenda Bwana Mungu huwezi ukaabudu mungu mwingine, huwezi ukachonga sanamu, huwezi ukataja jina lake bure, huwezi ukaasi Sabato, huwezi ukavunja Sabato ya Mungu, huwezi. Kuna kitu kama hicho. Ukivunja Sabato ya Mungu umemwasi Mungu, umetenda dhambi, humpendi. Halafu akasema, halafu ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukimpenda jirani yako huwezi ukamuua, huwezi ukamzinia mke wake au mume wake, huwezi ukamuibia, huwezi kufanya ubaya wote. Kwa hiyo kwamba ile amri ya mpende jirani yako inachukua amri zile sita za mwisho. Mpende Mungu wako inachukua amri zile za kwanza. Ndio amri hizo kubwa ambapo Torati inategemea hapo. Sasa mkinipenda mtazishika amri zangu. Sasa mkinipenda mtazishika amri zangu. Acheni acha mtu wa Mungu kuwinda vitu vile ambavyo havina msingi wala havisaidii katika wokovu. Hata ukinena kwa lugha usiku na mchana, kama umemwasi Mungu katika amri zake za Kutoka 21 mpaka 17, wewe nakwambia kwamba haupo hapo kwamba eti Mungu unamtumikia Ibilisi moja kwa moja. Hata utende miujiza ya namna gani, Ukimwasi Mungu kwenye maagizo yake, yeye asema atendaye dhambi ni wa nani? Narudia, atendaye dhambi ni wa nani? Na dhambi ni uasi, ni nini? Si ni uasi? Uasi wa nini? Sasa wewe ng'ang'ania kunena kwa lugha wakati umeasi sheria. Umeiasi Sabato, umeivunja, umeikanyaga, umeweka siku ya kwako kwamba nitasali Jumatano na nitakwenda mbinguni. Uendi. Uendi. Cha msingi ni kwamba geuka, mrudie Mwenyezi Mungu, utafute mapenzi ya Mungu. Acha mambo kwamba njoo mpokee muujiza, njoo tuende kwa lugha. Hiyo itasaidia. Kinachosaidia ni kwamba mlilie Kristo kwamba nisaidie, unisaidie kwa Roho Mtakatifu niwe na uwezo wa kutii maagizo yako. Na Mungu anaweza kutupa uwezo huo kama tukutafuta. Ngapa sema Mungu tunakuomba tusaidie. Tusaidie tujue mapenzi yako yakini kwa ajili ya wokovu wetu. Wangapi wanasema tunaomba hivyo? Wanaomba namna hiyo. Mwenyezi Mungu, watu wako kila mahali katika vituo mbalimbali wamenyosha mikono yao juu wakiomba uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao utakaowezesha kutenda mapenzi yako. Na mapenzi yako, muamini Kristo, shika amri zake, wokovu ni wa hakika. Tunakuomba Roho Mtakatifu ndani yetu ili hilo lipate kutumia kwetu. Tutakase Mungu wetu, tusamehe uovu wetu, tuumbie moyo safi, tupe nguvu za kushinda dhambi na majaribu. Bariki wanaume na wanawake mahali popote pale wanaposikiliza maneno haya, ukiwajenga na kuandaa kwa kuja kwa mara ya pili. Tunaomba kwa jina lake Yesu, amen. Mungu awabariki. Tutulie kidogo. Tutulie kidogo, kuna jambo lingine linakuja.
Ama kwa hakika tunaendelea kubarikiwa sana na mikutano hii na hotuba ya leo ambayo ilikuwa ikisema karama ya kunena kwa lugha. Naamini mpaka hapo tulipofikia, ewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, uko katika nafasi sasa ya kujua kwamba kunena kwa lugha ni vipi na vipi lugha inanenwa. Vyovyote unavyofanya vinginevyo vile, jua ulifanyalo si sawa sawa hilo.
Tunaendelea kuwashukuru wale ambao mnaendelea kutufuatilia kutokea vituoni mahali popote mlipo kupitia redio, lakini pia kupitia luninga. Tuna salamu nyingi ambazo tunaendelea kuzipokea na tuzilete kwenu katika jioni hii ya leo. Kutokea hapa jijini Mbeya, mtaa wa Forest pale, tunaambiwa kwamba watu wanaendelea kutufuatilia, na habari hii tunaipata kupitia Danieli Ngogo ambaye ni mkuu wa huduma katika kanisa lile la Forest. Lakini pia Onika pale Matias Mchome anasema watu zaidi ya 100 wanaendelea kutupata kwa uzuri. Mbarikiwe hapo Onika hapa jijini Mbeya. Lakini Kalambo kule Rukwa, Maurice Lucas anasema watu zaidi ya 60 wanaendelea kubarikiwa. Bila kusahau kambi ya Mkonge Netco, Paul Mshana anasema kwamba watu zaidi ya 25 wanaendelea kutupata.
Kumbuka moja kwa moja unaweza kuendelea kutuma taarifa kuhusiana na maendeleo ya vituo na vipi tunaendeleaje na watu ambao wanaendelea kujitoa. Tena taarifa hii inaweza kutumwa moja kwa moja kupitia namba ya simu 0620
56 58 37.
Na moja kwa moja kutokea Mgala Njombe, Bwana Joseph anasema katika kituo chao watu wawili tayari wamekwisha jitoa kwa ubatizo. Hii ni habari njema sana. Lakini Busega Nyamikoma, Juliana anasema watu zaidi ya 25 wanaendelea kutufuatilia. Naamini kwa kadri siku zinavyoendelea wapo watu wa Mungu ambao watajitoa kwa ajili ya ubatizo. Tafadhali endelea kutuma taarifa yako. Kashaulili huko ni kutoka kule Kakese Katavi. Vitu anasema kuna watu zaidi ya 40 wanaendelea kufuatilia mikutano hii. Lakini Hani Hani Igunga kule watu 21 wanaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Bila kusahau familia ya Bwana Benjamin Mashala. Kaka huyo anasema watu 8, watu wazima 8 na watoto wawili wao wanaendelea kutufuatilia hapo. Bila kusahau Golden Ridge, Isaac Paul anasema kuna watu 300 ambao wanaendelea kutufuatilia hapo.
Nafikiri Tunawashukuru wale ambao wanaendelea kutufuatilia kama tulivyosema na kuzitaja nambari zetu za simu, namba 0620 56 58 37. Endelea kututumia taarifa mahali popote pale ulipo unapoendelea kutupata.
Kumbuka mikutano hii imeendelea kurushwa moja kwa moja kutokea hapa Mbeya Ikulu ambako ndiko kituo kikuu kilipo. Lakini unaweza kuendelea kutufuatilia si tu Star Religion, unaweza kuendelea kutufuatilia pia kupitia social networks. YouTube channel andika Matendo ya Kanisa, hapo utapata vipindi vilivyopita vingi juma lililopita, lakini juma hili pia endelea kubarikiwa hapo. Unaweza kutufuatilia pia kupitia radio Rock FM
100, amini Rock FM 96.9, lakini bila kusahau marudio pale saa 4 usiku kupitia Big Star 106.5.
Kwa video fupi fupi ingia Instagram, andika Kitomix the one na utaendelea kuzipata hizo. Mungu akubariki. Ni usiku sasa, tukutane tena kesho kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 usiku. Mungu akubariki sana na usiku mwema.
Kwaheri.